Turatibu mifumo yetu kwamba hao wenye viti wao wenye kutambuana, yaani kuanzia mwenyekiti aliyoko Machochwe, aliyoko Melenga, aliyoko sijui wapi, aliyoko Borenga, wote wafahamiane, kwa sababu leo hii hatu tukasema tukaitisha bodaboda wote wilaya nzima labda mjini, itakuwa ngumu kulingana na mazingira wanapotoka. Lakini tukishapata kiongozi mmoja mmoja mwakilishi katika kila kijiwe, alafu hao wenye viti wakakutana wao kama viongozi wa kutuwakilisha, watakapokutana wakatengeneza mwenyekiti mmoja ambaye huyo mwenyekiti itakuwa ikitokea tatizo ana uwezo wa kufanya mawasiliano na mwenyekiti aliyoko Machochwe, akamweleza tatizo ambalo linahusu bodaboda na akamwambia tatizo ambalo linawasibu labda matatizo ya ujumla kwa bodaboda. Wakati mwingine hivi vijiwe ambavyo kama ilivyozungumzwa tufahamu vinaweza vikatumika kwa namna nyingine. Kuna watu wengine wanaweza wakaja katika shughuli ya bodaboda lakini lengo lake sio bodaboda. Lakini tukampokea, tukampa wanachama, lakini kumbe yeye katika mazingira yote anaokaa kuna vitu vingine ambavyo anavitafuta anafanya.
Ni kwamba bodaboda wengi pia wamekuwa wakishiriki katika matukio ya kiuhalifu, kubeba mizigo ambayo ni ya wizi. Nilishalisema hata mwaka jana tulipokutana. Unakuta wewe mtu anakuja saa 9 za usiku amepakia mizigo labda screen, yani ni flat screen. Alafu wewe mwenyewe ndio unashiriki kuibeba na kuingiza mle ndani, alafu unakwambia nisubiri hapo hapo. Au la, unambeba yule mhalifu, anaenda kwenye kufanya tukio la uvunjaji, anakwambia wewe usubiri hapo. Sasa unajua kwamba kwa njia moja au nyingine wewe ni sehemu ya ule wizi, kuwashawishi wanafunzi ambao ni watoto wa shule. Ukuta, na ndio maana kuna baadhi ya shule hata stendi za boda boda zimepigwa marufuku. Hiyo hamjawahi kulisikia hiyo? Sina hapa hivyo. Kwamba wana boda boda wanapaki pale, yani badala ya kumsaidia yule mwanafunzi, yeye anakuwa ndio sehemu sasa ya kufanya uhalifu, kumtongoza na kumshawishi kufanya vitu ambavyo ni vya hovyo. Ni wengi mna miji yenu, sio kama zamani kama unafanya tena, lakini ni wengi mna hii shughuli ndio inawafanya kuendesha familia zenu. Kwa mtu kwa ufika sasa unafika sehemu na wewe sasa unakuwa ni mtu wa kukimbia kimbia, unatoroka, unakimbia kukamatwa na vyombo vya dola kwa sababu pia ya ujinga ambao unaufanya. Wewe kama unajijua ni bodaboda, tuende mbali zaidi sasa, ikiwezekana hata muwe na uniform za kwenu. Uniform kwa maana kwamba utambulike. Hapo wala sio gharama. Wale wengine wanakuwa na nani, yani unakuta kama vinatengenezwa kama vi reflector fulani. Vinaandikwa majina, huyu kwamba nani ili kutambua na huyu ni wa sehemu fulani, huyu ni wa sehemu fulani. Na mnawekeana na sheria zenu kila siku ambazo za kufanya ni za kuwatawala. Lakini sasa anatoka mtu anaibuka tu kutoka amejifunza tu pikipiki siku mbili, anakwenda kupaki. Ukishatoa tu ile 50,000 si kiingilio si kitu gani pale, basi
Kwamba umeshajisajili.
umeshajisajili. Hapana. Jifunze, endesha, yani uijue pikipiki, kuiendesha na sio kuiondoa. Tunasomana vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto chini ya miaka 9 hatuwabebi kwenye pikipiki, kwa sababu vifua vyao kwanza bado ni nini? Havijakomaa. Kwa hiyo ile hewa inapokuwa inaingia mna nini? Inamwathiri. Shakutana bodaboda wengi tunakuta mtoto wamerundikwa watoto sio chini ya wengine wanne. Cha tatu, ukisimamishwa na askari usimame. Hauwezi kujua askari anakusimamisha kwa lengo gani. Hata kama umekosea, lakini si wajibu, ni wajibu sasa ukianza unakimbia, mwisho wa siku huwezi kujua anakuepusha na kitu gani. Boda boda kama ukiamua mwenyewe kujiheshimu, narudia tena kwa mara nyingine, na wewe utashika, sababu ni ajira kama ajira nyingine. Kwa yeyote ambaye ule mja yule bwana aliyefanya ule uhalifu tumeshaufahamu. Lakini kama kuna mtu ambaye anamfahamu huyo mtu aliyehusika kwenye hilo tukio la juzi, mtusaidie. Kama una picha yake au na nini, basi saidia hata isambae kwa watu wengine. Tunataka tukomeshe huu upuuzi.
Kwa rai yangu mimi ambao naomba ndugu zangu ni tusaidiane kukomesha hao wahamiaji haramu. Wanapita sana, wengine wanapandia hapa magari hapo hapo stendi wanasafiri. Kwa hiyo kitu ambacho naomba sana ni kwamba tunahitaji tupate ushirikiano wewe wangu mimi au na wewe ili tukomeshe hilo usafirishaji wa wahamiaji haramu. Sijui kama nimeeleweka. Na adhabu yake ni mbaya sana. Tukikuta tukiunganisha na chombo na wewe mwenyewe. Tukikuta ndani ya nyumba tunachukua nyumba, tunataifisha mali ya serikali. Tukikuta ndani ya gari tunasafisha hadi gari. Pikipiki tunachukua pikipiki, kila kitu. Na yote inafanyika kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sasa ndugu zangu, unaweza ukajua unafanya bila kujua au kwa kujua. Ndio maana nimekuja hapa kidogo tupeane nini?
Yaani uelewa pamoja, ili kama mtu afanye kwa makusudi yake. Lakini hiyo ni kosa kisheria, ni kosa kubwa sana. Kwa ndugu zangu, naombeni tupate ushirikiano huo, tukomeshe Serengeti wahamiaji haramu.
Baada ya kupata uongozi wenu wa muda, pikipiki ambazo madereva hawafahamiki humu mjini, ukamataji wake, mnaenda pale mnamhoji, mnaizuia pikipiki. Akihiari mwenyewe twendeni kituoni, mnamleta. Akisema kituoni hamnipeleki, msiondoke hapo, piga simu kwangu, piga simu kwa huyu. Tunatuma askari wanakuja pale, wanawapa msaada. Sawa? Ukiweka hiyo kwenye akili yako, mimi ni bodaboda, najali maisha yangu na ya watumia barabara wengine, utabaki salama, utakuwa unahesabu faida jioni kuliko kuhesabu hasara. Sasa utapataje faida? Usipobeba abiria watatu, ina maana hutakamatwa. Ukishavaa helmeti umeokoa 10,000. Ukishakuwa na leseni mkononi na bima, uko salama, jioni kuhesabu faida. Kwa hilo talisimamia. Sawa? Sambamba na kutokubeba watu nyuma na hilo la mwendo kasi. Naro wale madereva ambao mko hapa, kawaambieni wenzenu, humu mjini tunataka spidi 30. Spidi 30. Ukienda kununua pikipiki mpya, kabla hujalipa mwambie bima nitalipa mwenyewe. Kwenye mauziano hela ya bima futa, nitalipa mwenyewe. Sawa? Yaani ukienda ukianzia Bunda kwenda Mwanza huko, kisha sema mimi natoka Serengeti, wanasema hili shamba la kulibia. Wakati huku kuna wajanja watupu. Sasa kuweni wajanja. Imeeleweka? Kwa hiyo tukate bima. Wale ambao mlishasoma mafunzo ya udereva, vyeti mnavyo, mjiorozeshe, mniletee kopi za vyeti, tini namba na orodha yale majina, ili tukubaliane gharama ya hiyo leseni. Unakuja kuichukulia hapo ofisini kwangu. Unanikabidhi nyaraka zote na malipo ya kulipia, kuliko wewe unatuma Musoma, mara unatuma sijui wapi. Afadhali ulete hapo ofisini. Ukiona huniamini, twende tukabidhiane kwa OCD ofisini kwake, ili ndani ya wiki moja leseni unayo.